Amen. Tuketi. Nampenda sana Mungu, ametupa fursa ya kufanya mambo makubwa kupitia kitu ambacho hatuhitaji kukilipia kabisa. Maombi. Maombi yanafika mahali ambapo hatuwezi kufika. Maombi yanapenya mahali ambapo nguvu nyingine haiwezi kupenya. Mahali ambapo pesa hazifiki, maombi yanafika. Mahali ambapo dawa hazifiki, maombi yanafika. Haleluya. Kwa hiyo tukiomba tuamini. Tuamini. Juzi juzi hapa nilipigiwa simu na mtu mmoja, mama mmoja naye alipata changamoto. Kaambiwa fulani amepata shida. Mama mke wa mtumishi pata changamoto ya stroke. Akalazwa. Wakati nimepata neema ya kuongea naye wakati ametoka hospitali, maana yuko mbali, sikuweza kumtembelea. Alikuwa hata maneno hawezi kuyatamka vizuri. Stroke inafanya mambo mengine mabaya sana. Alikuwa anaongea kwa anahesabu. Lakini kanisa limeomba. Kanisa limeomba na watu wameomba, na yeye ni mtu wa maombi pia. Wiki iliyopita, wiki hii nimeongea naye. Ana furaha. Amepona. Mzima. Mungu anaponya stroke. Anaponya. Watu wanatoka kwenye stroke. Kama anawatoa kwenye koma huko ambapo walikuwa hawawezi kuongea, hawawezi kumjua mtu yoyote, atashindwa? Kama alimtoa Lazaro kaburini akiwa ameoza, atashindwa? Ana uwezo wa kufanya. Haleluya. Tunamalizia semina yetu leo, na leo nimetamani niongee kidogo. Naamini nitajaliwa kuongea kidogo. Nimeanza kujigundua kwamba ninaongeaga kirefu sana. Lakini natamani niongee kidogo leo kwa kifupi, alafu tupate muda wa kuomba. Lakini tumeanza na maombi kabisa pia, tayari kwa ajili ya kutanguliza mahitaji ya wenzetu waliokuwa hawapo Jumatatu, Ijumaa. Tulianza tukazungumza mambo mbalimbali, sitaweza kurudia yote, lakini tudonoa kidogo. Siku ya kwanza tulisema huwezi kutoa kitu usichokuwa nacho. Bwana asifiwe sana. Kama unataka kwenda kutumika, kuhubiri ama ni mwalimu, tuliziangalia zile huduma jana na karama, tukakuta kuna karama zingine za miujiza, kuna karama za uponyaji, kuna wengine ni walimu, kuna wengine ni mitume, hizo ni huduma, na kuna vipawa pia na huduma mbalimbali tulizopewa. Mimi si mtaalam sana wa kuzichambua hizi ni huduma, hizi ni karama au ni kipawa, lakini chochote tulichopewa kufanya na Bwana, tulijikumbusha siku ya kwanza tukasema bila kujiconnect kwenye source. Unajua hata simu hizi usipoiweka kwenye socket ikachaji, si haina nguvu. Na source ya nguvu yetu ni Mungu. Tukasema huwezi kutoa usichokuwa nacho. Tukazungumza juu ya sisi, umuhimu wa sisi kama matawi kujishikiza kwenye shina mzabibu. Na tukasema kitu kizito kizuri pale ambacho nakipenda sana, kwamba ukishajishikiza pale kwenye tawi, shina halina uchaguzi wa kukulisha wewe chakula. Yaani ukishakaa kwa Mungu, ukishakaa kwa Yesu, hana namna ya kukunyima vile vyakula, ana kila kitu unachokihitaji kwa ajili ya kazi ambayo amekuitia. Tukaenda jana tulizungumzia mambo mbalimbali, lakini katika baadhi ya mambo ambayo tuliagusia kidogo, jana tulizungumza nini? Wanafunzi, mimi narudi kwenye kipaji changu cha ualimu. Nani anakumbuka jana tulizungumzia nini? Sema jana nazungumzia nini? Chochote unachokikumbuka tulichozungumzia jana. Mwalimu hapa amesema kimoja wapo. Tulisahau vyote. Wale waliokuja saa 6 jana. Kuna wale wa asubuhi na wale wa saa 6. Hao ndio nawauliza sasa leo. Tulisema nini jana? Kuna mmoja anataka kusema? Wewe ni mwanafunzi mzuri sana. Hebu tumpigie kofi moja. Mjue aliyekuita katika, mjue aliyekuita, mfahamu. Na tulitumia ule mfano wa wale watu walizile talanta. Talanta 5, 2 na 1. Tukagundua wale wawili walimjua aliyewaita na kuwatuma.
Yule mmoja wa talanta moja hakujua kabisa, hakumjua bwana wake, hakumuelewa, alikuwa na attitude mbaya, wanasema negative attitude. Anasema huyu ni mtu anayevuna asipopanda, huyu ni mtu wa hivi na hivi. Wale wengine hata hawakuuliza, walijua huyu mtu mkarimu namna hii ananipa talanta 5 sijamuomba, lazima ni mkarimu, lazima ni mtu mzuri. Wakaenda na moyo ule, wakafanya kwa moyo. Na tulisoma maandiko, tulisoma Wakolosai 3 mstari ule wa 17 mstari wa 21, akasema lolote unalolifanya kwa neno ama kwa tendo, fanya kama kwa nani? Bwana. Na pale mwishoni anasema tunamtumikia Bwana, tunamtumikia Bwana. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu amekuita kukitenda, huduma yoyote Mungu aliyokupa kuifanya, karama yoyote ambayo Mungu ameweka ndani mwako, kama una karama ya miujiza, kama una karama ya uponyaji, kama una karama kama zote zilizoorodheshwa, kama huduma, una huduma ya ualimu, kama una huduma yoyote Mungu aliyokupa, kama una kipaji chochote, popote Mungu atakapokuweka, fanya kama kwa Bwana, unamtumikia Bwana. Na wakati mwingine Mungu anatupa, jana kuna kitu sikukitaja, nikitaje leo. Mara nyingi huduma na kazi zenye baraka na huduma zenye baraka na fursa za utumishi zinakuja kwetu zikiwa zimevaa maovaroli ya kazi. Zinakuja kwetu, maana yake ni hii, zinakuja kwetu zinajionyesha kama ni kazi ngumu, kazi nzito sana, na ndio maana tunazikwepa. Inakuja fursa ya utumishi mbele yako, inakuja fursa ya huduma mbele yako, inakuja fursa ya kutumia kipawa chako mbele yako, lakini ikitokea inakuja kama kazi kubwa sana. Na kwa sababu binadamu tuna asili ya kuogopa kazi, tunaogopa, tunakimbia, lakini kumbe ndipo baraka zako ziliko pale. Leo ninataka tu nizungumze kwa kifupi kwa habari ya uweza na nguvu za Roho Mtakatifu katika kutumia vipawa vyetu. Uweza na nguvu ya Roho Mtakatifu katika kutumia karama, vipawa, huduma, chochote kwa namna yoyote ambayo utapenda kuita. Umuhimu wa ile nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Maana ndugu zangu, kazi tuliyoitiwa na Bwana katika ulimwengu huu si kazi nyepesi. Ile dakika unaposikia wito moyoni mwako mwa kufanya huduma yoyote ile, ama unapoingia katika kutaka kufanya kazi ya Mungu, ujue na adui anajipanga kupingana na wewe, kukuzuia, kukunyima nguvu, kukupa hofu, kukupa mashaka, kukuondolea ujasiri. Lakini tukitambua ya kwamba Yesu Kristo hakutuacha yatima, Yesu Kristo hakutuacha peke yetu. Yesu Kristo anapotutuma shambani mwake, Mungu anapotuagiza tukamtumikie, hatuagizi tukamtumikie peke yetu hivi tulivyo. Hanitumi mimi kama Agnes. Anamtuma Agnes, anamwambia nenda, lakini anamwagiza Roho wake Mtakatifu, anamwambia nenda kamtie nguvu Agnes katika hilo nililomuitia. Haleluya. Mungu akikutuma kazi, ameachilia na nguvu yake juu yako, ameachilia na mafuta ya kuitenda ile kazi. Kipindi hiki cha Pentecost, makanisa mengi msimu huu tulikuwa tunatafakari na tunaendelea kutafakari juu ya ujio wa Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, juu ya wale wanafunzi ambao walikaa katika kile chumba wakisubiri, na siku ya Pentekoste nguvu za Mungu zikashuka juu yao. Ninaomba turudi tusome katika kile kifungu, tutapata kitu cha kujifunza pale katika ile Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, nimeona wengi wanajiandaa na kalamu, wanataka kuandika, anasoma wapi? Ni vizuri kupenda kuona tunasema neno la Mungu zaidi kuliko hata maneno yetu. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mlango wa 2. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo, na nguvu ikienda kasi, kaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Wakawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watawa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika. Kumbuka pale walikuwa ni wanafunzi peke yao, Roho aliposhuka makelele yakaanza kusikika, wakakutanika makutano, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao ni wa Galilaya. Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi, Waelami nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakirene na Waarabu, tunawasikia hao wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Lakini wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya. Maana yake kuna mvinyo waliokuwa wameuzoea. Huo mvinyo waliokuwa wameuzoea ulikuwa watu wakinywa wapige hayo makelele. Hiyo pombe waliokuwa wameizoea walikuwa watu wakinywa hawapigi kelele za namna hiyo. Wakasema lazima huu ni mvinyo mpya, hii ni pombe mpya imeingia mjini hii, maana hiyo lugha hawajawahi kusikia. Na kitu kilichowashangaza pale unakiona pale, tuseme labda ni Wamasai walikuwa pale. Si anasema ni watu wa Galilaya, Wa Galilaya, sijui ni kabila, sijui ni taifa, wako pale kabila moja tu, wanaongea lugha moja. Pengine sio kabila moja, lakini walikuwa wanaongea lugha moja. Walikuwa wanaongea tuseme ni Kiswahili. Alafu wanashangaa Mpare anakuja pale maana walikusanyika, walianza kuitana, njoni jamani, kuna watu huku wamechanganyikiwa, wamelewa, hebu njoni. Wanakaa madirishani, sijui waliingia ndani, wanasikiliza. Mpare anasikia sauti yake, wanasikiliza Mngoni anasikia sauti yake, wanasikiliza Msukuma naye anasikia sauti yake, anasikia maneno ya Kisukuma. Bwana asifiwe sana. Akishuka Roho Mtakatifu unakuwa mtu wa tofauti, unakuwa mtu mwingine. Kinachombadilisha mtu anapookoka ni nini? Ni nguvu ya Roho Mtakatifu inaposhuka juu yake. Kinachombadilisha mtu anayempa Yesu maisha ni kitu gani? Niliokokea pale chuo cha ualimu Korogwe. Nimeingia pale, msichana ametoka zake huko nini na mambo yangu na nini, waliokuwa wanaangalia kaka binti kalikuwa kanazunguka zunguka hapa chuoni tunakajua, sasa hivi kanaanza kusema Bwana asifiwe. Wakasema haka huyu hawezi. Kwanza nikakutana na mwalimu wangu wa kiroho aliyenitubisha, akasema tunaingia tunaanza maombi, maombi ya kufunga kila Alhamisi. Nimeokoka wiki ya kwanza, kila Alhamisi ni maombi. Unasikia njaa mpaka mtu akipita na chupa ya maji huko nje unasikia harufu ya maji inanukia. Njaa inauma kama hujazoea kufunga. Ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi. Nikaanza, Roho Mtakatifu akatujaza tukiwa darasani pale. Na kumbuka hilo darasa, akatushukia pale. Tukatoka pale tunapita kule chuoni kama vichaa vichaa hivi, kama tumechanganyikiwa. Fellowship ikajaa, watu wanakuja, wengine wanakaa madirishani. Tunamwimbia Mungu kwa sauti zetu zote, tunakuja na vijiko na vikombe na majembe, tunapiga huku sakafuni, maana hamna vinanda kama hivi. Tunapiga, tunampigia Mungu mziki, maana tumekuwa influenced na Roho Mtakatifu. Hatuna ajenda yetu tena, hatujionei tena haya, hatuogopi kuhubiri Injili. Wakisema huyu aliyetoka huko ameanza ushamba ushamba wake, wakasema atafeli, wakasema hatasimama. Nakumbuka siku moja nikakutana na lile andiko la yule kipofu aliyeponywa, akasema, wakamwambia wewe nani amekuponya? Huyu aliyekuponya ana dhambi. Akasema kama ana dhambi mimi sijui, ninajua kitu kimoja tu, nilikuwa kipofu na sasa ninafanya nini? Ninaona. Haleluya! Nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Nikasema kufeli, kama huyu Mungu aliyeniokoa kama hayuko hai nitafeli. Tukaingia darasani, mitihani ikafika, tulikuwa wengi, mitihani tukafanya. Na Mungu anafanyaga vitu kututia moyo jamani, anatufanyiaga vitu kutuambia mwanangu, niko pamoja nawe. Matokeo yametoka, tulikuwa watu wanatuma watu Dar es Salaam wakachukue matokeo. Wameenda wengine, hatunaga nauli, tulikuwa hatuna nauli za kwenda Dar es Salaam. Huyu Yesu ni mzuri. Ai, anatufanyia mambo ya ajabu sana. Wakaenda, tukasikia mmoja amekuja, anasema kuna division 1 tatu. Tatu.
Na kuna Agnes mmoja amepata division 1. Kulikuwa na Agnes mwingine ambaye alikuwa na akili kuliko mimi. Alikuwa na uwezo kuliko mimi, alikuwa na akili kuliko mimi. Nikasema kwenye maombi nikaingia. Unajua ukiokoka ukiwa mchanga uzuri unakuwa radical, eh? Unakuwa radical. Nikaingia kwenye maombi nikasema, Bwana, ile division wangu ni mimi. Ile Agnes ni mimi. Wamekuja kutoa. Ilikuwa ni mimi. Ikafunga vinywa vya wale waliosema huyu mlokole atafeli. Tukapata ujasiri. Nikitoka pale sasa natembea kama giant. Utaniambia nini? Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Haleluya! Jamani, Roho Mtakatifu ana nguvu. Hawa watu wakasema hichi kitu walichokunywa hiki ni kipya. Sio kile tunachokijua. Sio ile. Nilikuwa ibadani leo kanisani kwetu huko, nikawatania nikawaambia watakuwa walisema hii sio ile mbinyo ile ya hapa. Waarusha si wanasema mbinyo piwa, ile gongo wanaita mbinyo wa Masai. Sasa hii haijazoeleka hii. Maana ni cha nguvu kimetoka mbinguni. Ni cha nguvu kimetoka mbinguni. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Ngoja tuendelee kidogo pale mbele. Angalia mstari wa 14. Upate kitu pale. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi. Anaendelea pale. Ngoja niwaulize swali. Huyu Petro ni yule aliyekuwa anajificha ficha? Huyu Petro ndiye yule aliyetishiwa na kijakazi. Akamwambia wewe ni mfuasi wa Yesu. Na hapa kweli. Kama angekuwa Mwarusha anasema kweli sio. Mimi sio. Sio. Akarudiwa mara ya pili, wewe tulikuona. Mbona unafanana fanana unaongeongea? Akasema simjui. Mara ya tatu akajiwa akaambiwa ni wewe. Akasema jamani, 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 nimeshasema hii ni mara ya tatu. Sio mimi. Huyu ndiye Petro baada ya Roho Mtakatifu kushuka, baada ya zile ndimi za moto kuteremka juu yao. Petro aliyekuwa anajificha, aliyemkana Yesu mara tatu, anasimama anasema, ndugu zangu. Utasoma habari zake pale baadaye uone mambo aliyofanya Mungu. Alihubiri kwa nguvu, hana mashaka, hana wasiwasi. Nakumbuka hapa Yesu hayupo tena kimwili, hamuoni tena. Akasimama, nguvu zimeshuka juu yake. Nguvu za Roho Mtakatifu zikikuijia, aibu inaondoka. Nguvu za Roho Mtakatifu zikikuijia, hofu inaondoka. Nguvu za Roho Mtakatifu zikikuijia, mashaka yanaondoka. Nguvu za Roho Mtakatifu zikikuijia, roho ya unyonge, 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 unyonge inatoka. Haleluya. Sijui kama niliwahi kuambia, mimi nilipokuwa mdogo nilipewa jina la utani. Jina langu la utani walinipa jina la mnyonge. Walikuwa wananiita mnyonge. Imagine, wananiita kabisa mnyonge. Na kule Uchagara wanasema mnyonge. He, na mimi naitika kwa sababu nilikuwa kembamba, kembamba kama kanani, kakijiti. Hata ni kila wanauliza kinaenda wapi. Nikawa naitwa mnyonge. Hata nikivaa sketi ya shule nataka kutoka. Hamna kiuno mahali pa kufunga. Ikawa kembamba, haka huyu anacheka anafurahi. Kembamba nilipokuja kuokoka. Haleluya! Nilipompa Yesu maisha tangu siku ile aliponijia Yesu, naupenda sana huo wimbo, nikaja nikagundua sikwenda kwa nabii, usinisikie vibaya, sikwenda kutamkiwa baraka, nilijitamkia mwenyewe. Naambia nasimama kwenye kioo, nikasema wewe uliyeko kwenye hiki kioo, wewe sio mnyonge kwa jina la Yesu. Wewe sio mnyonge, wewe ni shujaa. Wewe umebarikiwa. Wewe, wewe, wewe. Nikamtamkia huyo, nikalikataa lile jina, nikalifuta. Nikasema mimi sio mnyonge kabisa kabisa, nalifuta hilo jina kwenye ulimwengu wa roho, nikajivika jina lingine, nikajivika uweza wa Mungu. Sikwenda kubatizwa mara ya pili, lakini nilijipa neno la Mungu mwenyewe na kujikumbusha na kumruhusu Mungu aondoe chochote nilichowahi kutamkiwa. Najua kuna majina tunapewa pewa hata wakati mwingine. Ndio maana tunaambiwa tuwe makini hata majina tunayowapa watoto wetu. Tuwe makini, unampa mtoto jina la namna gani? Nikasema mimi sio mnyonge. Mimi ni shujaa wa Yesu. Mimi ni mwanamke shujaa. Sio kwa sababu ya kutaka kiburi. Kila alichoniumbia Bwana nakitaka chote.
Sitaki nisaze chochote hapa duniani, nirudi kwa Mungu akaniambie, mwanangu nilikuumbia 1 2 3, vingine umeviacha wapi? Nataka nirudi, nimemaliza vyote. Vile alivyoviachilia juu yako Roho Mtakatifu vitumie. Usikubali kukandamizwa. Petro akiwa kitu kaoga, kanaogopa ogopa, anajificha ficha, anashukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Yeye ndio anaongoza ule mkutano wa Injili wa kwanza pale. Hebu fikiria tu hiyo. Yeye ndio wa kwanza anasimama pale, ndio mhubiri wa ule mkutano wa Injili. Anapatikisa mahali pale. Anazungumza, Biblia inazungumza kule chini, anasema wakaingiwa na hofu kuu. Maana nguvu za Mungu ziko juu yake. Nguvu za Mungu ziko juu yake. Hebu tuendelee kidogo, nikuonyeshe kitu kingine. Kwa maana hii habari ya Roho Mtakatifu. Twende katika Matendo ya Mitume mlango wa 10 na mstari wa 34 hadi 38. Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 34 hadi 38, nisome kwa haraka. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nataka upate kitu hapo, niseme taratibu. Hivi kumbe Yesu na yeye mwenyewe alijazwa Roho Mtakatifu. Si ndio maandiko yanasema hapa? Nimekuwa nikisoma hii Biblia na nimejitahidi, nimeirudia mara nyingi katika maisha yangu, lakini huu msimu wa mwaka huu nilipokuwa nasoma hizi habari za kuja kwa Roho Mtakatifu, kipindi hiki cha Pentekoste, nikasoma hiki kifungu ni kama sijawahi kukisoma tena. Nikasema hivi, kumbe na Yesu naye alijazwa. Kumbe Yesu naye alijazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nikawa na hamu ya kufuatilia zaidi, nijifunze zaidi. Nikasema e Mungu, hebu nifundishe hiki kitu zaidi. Nikaendelea kujifunza, nikaendelea kutafuta na kutafiti. Nikakutana na mtaalamu mmoja anasema Yesu kwa maisha yake aliyoishi hapa duniani yote hakuanza huduma yoyote kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu. Mimi sijafanya huo utafiti, ni mtu alifanya utafiti wake, nikakutana na hicho kitu. Pale anapokuja pale, anapokutana Yohana anasema tazama mwana kondoo anakuja. Akija kwenye yale maji pale ambapo Roho Mtakatifu anashuka juu yake kama hua, alafu sauti inatoka mbinguni, huyu ndiye mwanangu mpendwa nipendezwaye naye. Huyu mtaalamu anasema kabla ya hapo Yesu alikuwa hajaanza hata kuchagua wanafunzi wake. Lakini akitoka pale ndio anaanza kuita wanafunzi, anaanza miujiza, anaanza kufanya hizi huduma. Ikanipa kufikiri kama Yesu mwana wa Mungu mwenyewe aliyetoka mbinguni, ambaye ni Mungu mwenyewe, alipofika duniani akavaa huu mwili, alihitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Je, mimi ambaye ni mwanadamu ninahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu kiasi gani? Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu yupo na alikuwepo hata kabla ya Agano Jipya. Mungu Roho Mtakatifu alikuwepo. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo, labda ni sijui, mimi wakati mwingine huwa nasema mimi sio mtaalamu wa maandiko sana au nimesoma theolojia, lakini kile ninachokielewa pale ndicho ninachokielewa. Kisoma pale anasema Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Sasa kuna Roho wa Mungu wa zamani na Roho wa Mungu wa sasa, ni Roho yule yule. Huyu Roho aliyekuwa ametulia juu ya maji, alafu Mungu sasa akaanza kusema na iwe jua na liwe hili. Huyo huyo Roho ndiye aliyeachiliwa juu ya Yesu Kristo alipokuwa anabatizwa, na yeye ndiye alikuja juu yake, ambapo hapa mtumishi wa Mungu hapa aliyeandika hii anasema alimjaza Yesu Roho Mtakatifu, akaenda sasa kwa habari ya kutenda miujiza na mambo mengine mbalimbali. Lakini ukifuatilia pia, hivi karibuni nimesoma kitabu cha Samueli wa kwanza na Samueli wa pili kama mwezi mmoja uliopita. Katika kitu kilicho nachokikumbuka ambacho siwezi kukisahau, pamoja na kwamba ile hadithi ni nzuri. Unajua kuna maandiko mengine kwenye Biblia yanafurahia kusoma kwa sababu ni kahadithi kazuri, eh? Unasoma una hamu ya kuendelea. Kitabu cha Samueli pia wa kwanza na wa pili nayo kina mwendelezo mzuri sana.
Katika kusoma, katika mengi na matukio yaliyonifurahisha, lakini moja ambalo nilitoka nalo kwenye kusoma Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, ni umuhimu wa Roho Mtakatifu kila mahali ambapo Mungu alimuitia mtu kazi ya kufanya. Unamwona hata Sauli. Sauli alikuja kuharibu baadaye, na wakati mwingine kuna mahali inasema roho mbaya ikamjia Sauli. Lakini mahali popote ambapo Sauli alifanya kitu kizuri, utaona Biblia imeandika roho ya Bwana ikaja juu yake, ndipo anaenda kufanya kile kitu alichoitiwa na Bwana. Roho ya Bwana ikaja juu yake. Kuna mahali nimesoma pengine anasema roho ya Bwana ikaja juu yake na hasira kali zikamwingia kwa ajili ya kitu ambacho alitakiwa aende akakifanya. Nikajifunza kumbe kila huduma ninayoitiwa na Mungu, kila huduma, tumezungumza habari za karama na vipawa na huduma ambazo Mungu ametuitia. Kila huduma atakayokuitia Mungu, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye ataiachilia juu yako kwa ajili ya kwenda kutekeleza huduma hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninahitaji pia kuwa makini, nisitoke kwa haraka mbele za Mungu, au nisiende tu kufanya kazi na huduma yoyote iliyo mbele yangu nikatoka tu bila kujua ya kwamba Roho Mtakatifu yupo na Mungu yupo kwa ajili ya kunijaza nguvu za Roho Mtakatifu ili niweze kuiendea ile kazi kwa ufanisi. Hebu tuende kitabu cha Luka. Luka mlango wa kwanza. Andiko lingine ambalo pia mimi limenifurahisha sana na nimelitumia. Luka mlango wa kwanza mstari wa 34 na 35. Mstari wa 34 hadi 35, Luka 1 inasema Mariamu, hapa ni pale ambapo malaika amekuja anamwambia Mariamu habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Anasema Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Tuanze pale mlango wa mstari wa 30 ili tupate context vizuri. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, wale wanaopendaga kupigia mstari, pigia mstari hapo. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nilipokutana na hii habari nayo nilipigia mstari hapo. Roho Mtakatifu. Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mariamu anajiuliza hili neno litakuwaje? Lakini anasema nguvu za Mungu aliye juu zitakufunika kama kivuli, na hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Sasa wanatheolojia hapa msinikosoe, maana mimi wakati mwingine nimesema sijui theolojia na sina mpango kwenda kuisoma. Nitalisoma hili andiko kama lilivyo, na Biblia imenipa pia provision, imesema wajapokuwa wajinga hawatafanya nini? Hawatapotea. Kwa hiyo nakwenda literal translation ninavyoelewa mimi. Ziko nyakati nyingi nimeliomba ile andiko. Utaniambia wewe ni Mariamu sasa unamzaa Yesu. Kuna vitu vitakatifu vinatakiwa vizaliwe ndani mwangu. Haleluya. Ziko huduma takatifu zinazaliwa kwa Roho Mtakatifu kunijilia na nguvu za Mungu kunifunika kama kivuli. Ndio nimeanza na msamaha wana theolojia wasije wakanikosoa akasema hili lilikuwa la Mariamu peke yake. Mimi sijui kwamba lilikuwa la Mariamu, sijui. Lakini ninachojua nimewahi kuomba na nikaona Mungu ananitendea. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikupe kaushuhuda kidogo hapo. Siku moja nimepata email kazini kwangu wa Uingereza, ameniandikia email akaniambia 1 2 3 tunakuomba uje huku na tunataka uje ufanye 1 2 3 4. Sijawahi kwenda Uingereza. Hiyo kazi anayotaka kwenda kuifanya ni kama mlima, ngumu, nzito. Niwaambie, unajua ukipata fursa ya kwenda nje ya nchi unafurahi, eh? Mimi niliingiwa na msongo wa mawazo. Niliingiwa na stress.
Nawaza huko Uingereza na hichi Kiingereza changu hiki cha uchagani. Najua tuna Viingereza vya uchagani, vya upareni, vya wapi tunavyo, lakini ni Bwana ametupa na tunaongea Kiingereza. Ukiangalia kwenye diary yangu ya miaka ya 90 tukiwa na Mary Mariki, tukiwa tunaimba, kwenye diary tuliandika mambo yetu ya kuombea. Jambo moja hapo tuliloandika, Mungu atuwezeshe kuongea Kiingereza. Tunaongea tuongei, tunaongea. Hata kama akijanyoka namna hii, lakini hicho Bwana amekileta sasa. Haleluya. Nikajikusanya nguvu. Nikasema Bwana, hiki Kiingereza nilicho nacho na huu uwezo nilionao, lakini naomba nguvu zako zinijilie na zinifunike kama kivuli. Kitakachoenda kuzaliwa Uingereza kikawe kitu cha namna gani? Kitakatifu, chenye nguvu. Nikaenda nikapanda ndege, bado mashaka yapo. Napanda ndege inaenda hivi, natamani iwe imegeuka inarudi Tanzania, kwamba yani siendi huko. Hofu jamani, hofu inawaingia watu. Kuna wakati Mungu anakuitia mambo magumu, kazi ngumu za kukustretch, ufahamu wako umeishia hapo, na huwezi kumwamini Mungu na kumwamini Mungu kwa kiwango cha juu kama hajakupa jambo gumu linalozidi uwezo wako. Huwezi kumwamini Mungu kiasi cha kutosha kama Mungu hajaweka mbele yako kazi ngumu zinazokuzidi uwezo. Mimi napenda kusoma soma vitabu. Jana niliwatajia kile kingine, nasema you were born original, don't die a photocopy. Mlisikia hiyo? Umezaliwa ukiwa original, usife ukiwa photocopy. Leo nikupe kingine. Nilisoma kitabu cha huyo huyo mtumishi, title yake inasema An Enemy Called Average. Yaani yeye anachukia wastani, anachukia vitu vya wastani, wastani mpaka ameita wastani ni enemy, ni adui. Nikakisoma hicho kitabu, nikafurahi sana. Nikasema maana Mungu mambo ya Mungu ni matukufu. Hata Suleimani alipojenga lile hekalu, walipolimaliza, Biblia ya Kiingereza inasema it was magnificent. Kitu cha Mungu unachomfanyia Mungu kiwe kizuri, kiwe kikubwa, kiwe kitukufu, kiwe chenye nguvu, kiwe chenye kupendeza, maana kimejaa utukufu wa Mungu. Siku Mungu akikuitia huduma unaiona ngumu mbele yako, ujue anataka umwamini na uifanye hiyo huduma. Mungu akikufungulia mbele yako, alipokuwa anaongea kusiria hapa, saa zile akizungumza changamoto aliyopata, akifikiria hao watu, nikasema Mungu, Mungu, yamkini kuna makampuni yamekaa hapa. Bwana asifiwe. Yamkini kuna huduma kubwa zimekaa kwenye hivi viti hapa. Zipo, niamini, zipo. Zipo kwa vijana wetu hapa, zipo kwa watoto wetu hapa, zipo hata ndani ya wazee walioko hapa. Ngoja nikupe habari njema. Mzee mmoja nilikutana naye Marekani, alifungua kampuni akiwa na miaka 70. Kwani huyu aliyefungua hapa Arusha hapa siku hizi sasa hivi watu wanakimbilia hapo foleni, wanaitwa KFC. Mmeshapaona hapo KFC? Yule baba alifungua ile kampuni akiwa na miaka mingapi? Alikuwa na 70 na amefungua hiyo kampuni inaitwa, ametabasamu, watoto wanapenda KFC. Mimi ilipofunguliwa tu nilio mama KFC, KFC, kabidi twende. Haya, mmekula ina ladha gani? Wakasema mama, ile unaopika nyumbani ni tamu kuliko hata hii. Nikasema basi kesi tumemaliza. Alifungua ile kampuni akiwa na miaka zaidi ya 70. Sasa hayupo tena, lakini kampuni ni chain dunia nzima. Dunia nzima. Kuna huduma hapa, ziko huduma hapa. Baba usiseme umri umeenda, mama usiseme umri umeenda, ziko huduma. Ukimruhusu Roho Mtakatifu akikujia, nguvu zake aliye juu zikikufunika kama kivuli, hiyo huduma itazaliwa. Itazaliwa na itasimama. Haleluya. Nampenda sana Bwana Yesu kwa sababu yeye hana limitations. Hazuiliwi, hafungiwi, ana nguvu za kutenda. Nimalizie ule ushuhuda, nilienda Uingereza na ndege haikugeuka, ilienda tu. Maana Mungu anakupeleka tu, anakupeleka tu. Nikafika, nikashuka, nimeingia chumbani cha kwanza ni magoti. Siku moja nilikabidhiwa ofisi, ule mtumishi aliyenikabidhi ofisi akanionyesha mkeka, akaniambia unaona mkeka hapa? Nikiingia hapa ofisini huwa sikai kwenye hichi kitu kwanza. Naingiaga hapo. Nalala hapo. Najikunja hapo pembeni kama panya. Namuita Bwana. Nikimaliza kumuita Bwana ndio nakalia hiki kiti. Nikakishika kile kitu.
Anatupa majukumu, anatupa ofisi, anatupa huduma, anatupa kampuni, anatupa vitu mbalimbali tukinyenyekea kwake. Biblia inasema tulikumbushwa leo, mtakeni Bwana na nguvu zake. Na kuna mahali pengine anasema Bwana wewe ndiye unayetutendea kazi zetu. Hivi sio sisi jamani. Sio wewe, kwa nini unaogopa? Sio wewe, kwa nini una hofu? Sio wewe, kwa nini una mashaka? Sio wewe, atakuonyesha, anasema nitakufundisha, nitakushauri, nitakuonyesha njia utakayoiendea. Haleluya. Anasema atatufundisha, atatuonyesha njia tutakayoiendea. Ngoja nikukutanishe na mtu mmoja aliyekutana na mashaka kama ulio nayo ama niliyokuwa nayo. Nikimalizia ile story ya UK, kabla hujaja kuniuliza mbona ukumalizia, nilienda, Bwana alinipaka mafuta. Na nikaenda nikazungumza, nikafanya na nikarudi, kazi ya Bwana ikafanyika vizuri. Haleluya. Na ziko shuhuda nyingi, sina muda wa kuzishuhudia hizo zote. Lakini Bwana, ukisoma katika kitabu cha Zekaria, pale ambapo tuna lile neno tunalopenda sana kulitumia lile, si ndio? Kitabu cha Zekaria, nilikuwa nawacheka wanaoshindwa kufungua haraka wafike Zekaria asubuhi, sasa inanikuta na mimi saa hizi. Huwa nyumbani tunafanya mashindano ya kufungua Biblia. Anayefika wa kwanza tunampigia makofi kwa sababu ametushinda. Zekaria mlango wa 4, mlango wa 4 mstari wa 6. Haleluya. Anasema hivi, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Napenda sana ile andiko. Nani wewe, e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Haleluya. Ikitaka uelewe mstari huu vizuri, ukitaka kuelewa vizuri mstari na kushauri, nenda kasome kitabu cha Ezra, nenda kasome kitabu cha Nehemia chote. Soma ile habari, hawa watu wametokea wapi mpaka ile andiko linakuja kutokea hapa. Hawa ni wale wachache waliookoka kule utumwani, kule walikokuwa wamekimbia, wakarudi sasa, wamerudi kwenye taifa lao, wamerudi kwenye nchi yao. Wana challenge moja mbele yao, kulijenga hekalu, kujenga nyumba ya Bwana. Na ukiangalia hiyo nyumba ya Bwana ilipokuwa imejengwa mwanzoni na ikawa imebomolewa, wakijipima, sisi tuliochukuliwa mateka, sisi tuliokuwa watumwa, sisi tusiokuwa na rasilimali, sisi tusiokuwa na hiki, tuna uwezo gani wa kujenga hili hekalu? Tuna uwezo gani wa kunyanyua hiki kifusi kije kionekane kitu hapa? Akiwa anatafakari hivyo, Zerubabeli aliyekuwa anaongoza lile kundi yuko katika hilo jambo, huo mlima nauona ni mlima mrefu, ataupandaje? Mungu akamuona, akajua huyu mwanangu anahitaji kutiwa moyo. Haleluya. Ndipo anamwendea nabii. Na asubuhi leo nilikuwa ninasema kazi ya manabii katika kanisa, kazi ya manabii ni kulionya kanisa linapokuwa linaenda kupotea, ni kuliletea kanisa neno la kulitia moyo wanapopita kwenye majaribu mazito na magumu. Haya mengine tunayoongeza ongeza hapa ni nyongeza zetu, lakini ukiangalia manabii walikuwa wakitumwa watu wakikata tamaa, wakivunjika moyo, wakiogopa maadui. Anatumwa nabii kwenda kuambia msiwaogope hawa maadui. Anatumwa nabii kwenda kusema waonye hawa huku wanakokwenda huku nitawaharibu. Anatumwa huyu nabii anaitwa Zekaria. Anamwambia nenda kwa mwanangu anaitwa Zerubabel. Nenda kamwambie hivi. Amewaza sana, nimemwona hajalala usiku. Naona anawaza toka mwezi huu hali vizuri. Nenda kamwambie hivi, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana. Haleluya. Mara ngapi umeliomba hilo andiko? Unaliamini? Mimi nimeomba ile andiko mara nyingi sana. Iko milima nimeitamkia. Hey. Kuiambia huu nani wewe mlima mbele ya Agnes? Unajua jina ulilo nalo la thamani sana. Huyu Agnes huyu sio wa kawaida, maana ni Agnes mwenye Yesu. Haleluya. Huu nani ewe mlima mrefu mbele ya huyu mwanadada aliye na Yesu ndani mwake? Huu nani? Utakuwa nchi tambarare. Utakuwa nchi tambarare. Hicho unachokiona mbele yako kama mlima, hicho ambacho kimekusumbua. Wako watu wana shida kwenye kanisa jamani. Wako watu wana shida kwenye kanisa.
Inawezekana ni mlima hata wa malezi, inawezekana ni mlima hata wa ndoa. Wakati mwingine kama juzi nilitoa ule ushuhuda, kuna milima, kuna milima, kuna mlima, wakati mwingine milima mizito zaidi ya hizi huduma Mungu anazokuitia. Anakuambia umesikia na umeoteshwa na maono, na kuna watumishi wamekuambia ndugu, umeitwa kwa ajili ya kufanya hiki, umeitwa kwa ajili ya kuanzisha hiki, ndugu, umeitwa ufungue hiki. Unatazama, unapiga mahesabu, unaangalia, unasema nitaanzia wapi? Habari njema ni hii, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho ya Bwana, ni kwa Roho wake Bwana. Haleluya. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Nampenda mtu mmoja, mfalme mmoja. Na wapenda wengi katika Biblia, lakini kuna mfalme mmoja anaitwa Yehoshafat. Alikuwa mfalme? Alikuwa mfalme. Mambo ya Nyakati. Nimeisoma ile habari mara nyingi. Ameletewa habari. Akaambiwa wafalme watano. Wafalme watano wameungana, wanakuja, jeshi kubwa wanakuja wameungana. Sijui tuseme Mama Samia anaambiwa Uganda, Kenya, Burundi, sijui Rwanda wapi, Malawi wameungana, wanakuja, jeshi hilo kubwa wanakuja kukuvamia. Akaambiwa wanakuja wameungana, wameungana, yale majeshi yameungana wanakuja. Alichokifanya Yehoshafat, hakuingia amari akaangalia silaha zake ziko kiasi gani na vifaru wanavyo vingapi. Hakuangalia majeshi yake yako mangapi. Akaingia mbele za Bwana akajinyenyekeza. Akaenda akamwambia Bwana wa vita, akamwambia, "E Bwana, ninajua. Oh, ninajua hawa wafalme, ninawajua, historia yao inajulikana. Jinsi walivyopiga, jinsi walivyo, ninajua ushindi wao huko, ninaujua. Lakini nakuja kwako Bwana wa majeshi." Unajua Mungu ana majina yake. Kuna jina lake linaitwa Jehova Sabaoth, Bwana wa majeshi. Yaani yeye ni amiri jeshi. Vikosi vyote vya mbinguni, farasi wa moto na wale malaika wenye mapanga ya moto wale ni wako chini yake. Akitoa neno moja wanakwenda wanakata, wanafyeka. Akaenda kwa Bwana wa majeshi, na kuna jina lake lingine anaitwa Jehova Nisi, Bwana aliye beramu yetu, anayetushindia. Ndiye hapo alipotokea kwa Yehoshafat. Ndipo tunapopata lile andiko linalosema hii vita sio ya kwako, ni ya Bwana. Akawaambia mtanyamaza kimya. Mimi nampenda sana Bwana. Maana kuna nyakati watu waliambiwa nyinyi hamtapigana. Wanakutana kule, wamekaa, wanaogopa, wanatetemeka. Mungu akatuma malaika, wakaenda wakaanza kumwangalia, wakasema wewe, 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 wewe ni sio kusiria huyu. Panga. Akamkata. Wakaanza kukatana mapanga wao kwa wao. Kwani hamjasoma hizo habari? Wakaanza kukatana mapanga. Hawa wameamka asubuhi, wanaangalia lile bonde lina damu tupu. Maadui wamekatana mapanga, wamechinchana. Mungu ametuma nguvu zake. Haujawahi kusoma kwenye maandiko anasema Mungu hii mvua inayonyeshaga ya mawe hii. Kuna kwenye kitabu cha Mithali, sijui ni Mithali, anasema Mungu amejiwekea akiba. Mimi nikisoma ile andiko huwa nacheka. Mungu amejiwekea mawe mbinguni akiba. Kwa sababu ya nini? Kwa ajili ya siku ya vita. Kama nyinyi mnatengeneza vifaru vyenu, ninyi mnatengeneza sijui nuclear, Mungu ana mawe yake mbinguni ameyaweka akiba kwa ajili ya wakati wa vita. Ndio hiyo akiachia kijengo kama hiki unakiona kinaogelea kama bata. Maana yeye ni Bwana Mungu aliyeumba mbingu na nchi na uwezo na mamlaka na vifaru na nguvu na uwezo na ufalme na mamlaka viko chini yake. Mtu mmoja juzi nilisikia anasema tumwombee fulani anataka kuhama nyumba yake. Anataka kuhama nyumba. Ni Mkristo. Ni nini? Anasema hii nyumba ina majini. Kuna nguvu za giza humu. Na nahisi wakati inajengwa kuna vitu vilichimbiwa. Hivi nikuulize mpendwa, wewe hapa ulipo na jina lako Yesu Kristo yuko ndani mwako, ni mtu wa kuogopa vitu vya kuchimbiwa chini? Ni mtu wa kuogopa vibundi vinakuja kulia kwenye dirisha? Ni mtu wa kuogopa sijui kunguru ameruka akaja na nyasi akazidondosha mlangoni? Ni mtu wa kuogopa irishi? Sema mtu aliye na Yesu, aliye na nguvu za Mungu ndani mwake, ni mtu ambaye akitokeza hivi yale mapepo yanaambiana, hebu pisheni njia, pisheni njia, mtapigwa, mtapigwa. Lazima kuzimu inatambua, maana si wewe, ni Yesu. Si uwezo wako, ni nguvu ile ya Roho Mtakatifu iliyo ndani mwako. Unakimbia nyumba, unakimbia wachawi. Wachawi wanatakiwa wakimbie.
Wakiwa wamepanga safari zao, wanatoka sijui Manyara. Kuna mahali tulikuwa tunakemea mapepo, yakasema sisi tumetokea Manyara, tumetokea Manyara, tumekuja kuharibu hapa, sijui nini na nini. Wakipanga hizo safari zao, sijui wanatoka Manyara, sijui wanatoka wapi, Sumbawanga, sijui ni Tanga, sijui ni wapi wanatokea huko kwanakotokea, lakini tunajua wanatoka kuzimu. Wakipanga hizo safari, wakiwa wanapanga trip yao, tumemsikia baba hapa anazungumza habari ya kwenda Songwe, lazima wameshapanga wanapita barabara gani. Wakiwa wanapanga, wakipanga hiyo plani yao, wakifika mahali waseme, oh, pale kwa yule mama pale, mama Lulabuka pale, tuende hivi, kata upande wa huku, maana ukipita pale kuna hatari ya kudondoka chini. Sio waseme twende tukamsumbua akiwa usingizini, tumvamie, tumvike roho zingine. Si unajua hata tukiwa katika usingizi Bwana anapigana upande wetu. Anasema tunalala usingizi kama watoto wachanga. Tukiwa tuna Yesu, tukiwa ndani, akiwa ndani yetu, anasema katika Zaburi ya 121 anasema asiyelala usingizi, asiyesinzia, aliye mlinzi wa Israeli. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku, mabaya hatakupata wewe. Weka jina lako pale anilindaye, aliye mlinzi wa Israeli, aliye mlinzi wa Agnes. Jua halitanipiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Aliye mlinzi wa fulani, weka jina lako pale. Aliye mlinzi wa Naomi, Naomi ni binti yangu pale, mtumishi wa Mungu nakaa naye. Aliye mlinzi wa Naomi, jua halitampata mchana wala usiku. Haleluya. Anasema halali wewe ukiwa na koroma, tunakoroma, unalala unakoroma huko mbingu sijui ngapi huko, ye halali, hasinzii, maana anakulinda wakati wote. Haleluya. Nilisema nitasema kwa kifupi. Hivi ndio kwa kifupi eh? Natamani tuingie kwenye maombi. Yako mengine ambayo nilipaswa nitaka kuyasema, lakini naomba nikomee hapa, nafikiri inatosha ili tuweze kuingia kwenye maombi. Tuingie kwenye maombi. Ninaamini kila mmoja hapa ana roho wa Mungu. Siku unapompokea Yesu ndipo Roho Mtakatifu anakuja juu yako. Na habari njema, Roho Mtakatifu huwa haondoki. Ila kinachotokea huwa tunamzimisha na huwa tunamhuzunisha. Ukimzimisha anakaa kimya, hafanyi kazi, anakuwa dormant. Inawezekana kuna watu ambao Roho Mtakatifu yuko dormant. Ukifungua account benki ukawa muda mrefu hujaweka pesa kule, wakikukumbusha siku 90 zikiisha hujafanya transaction yoyote, inaenda kwenye, wanasema iko dormant. Jina liko kule, inajulikana uliwahi kufungua account lakini iko dormant, haifanyi kazi. Inawezekana Roho Mtakatifu alishakuja juu yetu lakini akawa dormant. Inawezekana tumemhuzunisha. Tunamhuzunisha kwa mambo mbalimbali, maisha yetu ya dhambi, maisha yetu ya kutokusamehe, maisha yetu ya mambo mengi, mizigo mingi tuliyoibeba. Inawezekana tumemhuzunisha, inawezekana tumemzimisha, inawezekana tumemzuia kutenda kazi katika maisha yetu. Basi hebu tuende mbele za Bwana. Naomba wale waimbaji tutaimba ule wimbo unaosema nafsi yangu ya kutamani nijaze Roho Mtakatifu. Tutaimba huo wimbo, alafu kila mmoja wetu, naomba tusio wa binafsi, jiombee wewe lakini liombee kanisa. Nimeona faida sana katika kutokuwa mbinafsi kwenye maombi. Iko siku napiga magoti hata nimefunga, nawaza hivi naombea nini? Umewahi kukuta katika hali hiyo? Hivi leo naombea nini? Unaona ajenda zimeisha. Nikifika hapo nasema basi leo ni fursa ya kuliombea kanisa. Naingia kwenye maombi, naomba kunaanza kuliombea kanisa, afu nashangaa Roho Mtakatifu akija pale analeta na mengine ambayo nilikuwa nimeyasahau. Maana nimekuwa generous. Wakati mwingine tunakuwa binafsi, tunajiombea sisi tu. Naomba unapoingia kwenye hayo maombi, muombe Mungu ahuishe nguvu ya Roho Mtakatifu juu yako, akujaze nguvu kwa upya, lakini liombee kanisa. Liombee kanisa ulimwenguni kote, lishukiwe na nguvu ya Mungu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ilitikise kanisa. Nguvu ya Roho Mtakatifu itikise wachungaji. Nguvu ya Roho Mtakatifu itikise wainjilisti. Nguvu ya Roho Mtakatifu itikise huko wenye huduma mbalimbali, walimu, mitume, manabii walio wa kweli. Nguvu iwashukie, shukie wazee wa makanisa. Nguvu ya Roho Mtakatifu ishukie kina mama, kina baba, vijana wasizuiliwe. Ile nguvu inaitwa unstoppable power ipate kushuka juu ya kanisa, ili kanisa lisimame, liwe nuru, liwe taa, limulikie ulimwengu wote, lisizuiliwe mahali popote pale. Naomba tusimame.
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, Yangu ya kutamani, nafsi yangu,
Nafsi yangu ya kutamani,
roho yangu,
roho yangu yaona kiu,
kama ayala,
kama ayala atamanivyo maji ya mto.
Baba,
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
hey, nafsi yangu,
nafsi yangu ya kutamani,
roho yangu,
roho yangu yaona kiu,
hey, kama ayala,
kama ayala atamanivyo maji ya mto.
Hey, Baba,
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
hey, nijaze,
nijaze Roho Mtakatifu,
uniweke,
niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu.
Hey, Baba,
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
hey, Baba nijaze,
Roho Mtakatifu,
niweke,
niweke
karibu nawe,
karibu nawe.
Hey, Baba,
Nirejeshe furaha ya wokovu.
Hey, Baba,
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
hey, nijaze,
nijaze, oh, yes. Tujaze Roho yako Mtakatifu ya Bwana.
Niweke,
Oh, achilia Roho yako Mtakatifu ya kanisa lako ya Bwana. Kanisa lako lipate kuisha, Mfalme.
Nirejeshe,
Nirejeshe furaha ya wokovu.
Baba,
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
hey, Baba,
nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani,
hey, nirejeshe,
haleluya, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Fungua kinywa chako mbele za Bwana, uwe huru mbele za Bwana. Hapa tuko katika nyumba ya Bwana, hakuna anayetuzuia. Mimina moyo wako, kinachotakiwa ni kiu. Katika kitabu cha Mathayo alisema heri mwenye kiu ya haki, na amesema tuje kwake, tuje kwake, tunywe bure, tunywe, tunywe bure, maana ametoa, hakinunuliwi, anachokitoa ni bure. Naomba waimbaji, tutaendelea taratibu na ule wimbo unasema, mnyunyizi wangu aninyunyiziaye maji. Tunajua maji yanayonyunyizwa juu yetu ni maji ya uzima, maji ya Roho Mtakatifu. Aninyunyiziaye maji. Wakati wa ukame, kanisa linapita kipindi cha ukame. Ziko nyakati za kukaukiwa, ziko nyakati za kuona unapita katika jangwa. Watu wanapita mahali pagumu, wanapita mahali ambapo hawezi kuomba. Bwana, tunakuomba litembelee kanisa lako. Roho Mtakatifu lishukie kanisa lako. Oh, Roho Mtakatifu lishukie kanisa lako.
Wakati wa ukame
Roho Mtakatifu litembelee kanisa. Tembea katikati yetu, e Bwana.
nchi inyauke, ona
Tembea katikati yetu. Kama mtumishi wako aliomba akasema, e Bwana, tembea katikati ya marago yetu.
Pita katikati ya baraka yetu e Bwana, pita katikati ya kanisa lako, pita Bwana katikati ya kanisa lako, pita e Bwana Mfalme kwa Roho yako Mtakatifu, pita na nguvu zako, pita na uwezo wako, pita na nguvu zako za kuponya, pita na nguvu zako za kuinua, pita na nguvu zako za kufungua, pita, pita e Bwana, pita Roho Mtakatifu, shuka juu yetu, shuka juu yetu, shuka juu ya kanisa lako, shuka juu ya wateule wa Mungu, shuka e Bwana wa milele, shuka Mtakatifu.
Uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona penda uninyunyizia maji wakati
Na leo hii tupo katikati ya kusanyiko hili, ni mkusanyiko wa madhehebu mbalimbali.
wa ukame, uachi
Oh, Roho Mtakatifu, pita katika madhehebu mbalimbali. Pita Bwana kule Moravian, pita amsha roho za watu wako.
ninyauke, ona
Pita kule Lutheran, amsha roho za watu wako.
kupenda,
Pita kanisa Anglikana, amsha roho za watu wako. Pita kule Pentekoste, amsha roho za watu wako.
wakati
Pita kule TH, pita kule Free Pentecoste, pita kule Deeper Life, pita Baptist, pita kule Roman Catholic, roho wa uamsho, roho wa uamsho, pita Mennonite, pita Bwana, pita uliamsha kanisa, pita ulinyanyua kanisa, pita ulijaza kanisa, pita ulifungue kanisa, pita ulijaza Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu, tembea katikati yetu, shuka, shuka kule Mwanza, shuka Dodoma, shuka Tabora, shuka Arusha, shuka Kilimanjaro, shuka Manyara, shuka Tanga, shuka Sumbawanga, shuka kule Songwe, shuka Ruvuma, shuka Roho Mtakatifu, shuka kanisa, shukia kanisa, tembea e Bwana, tembea na uwezo wako, tembea na Roho wako, tembea na mamlaka yako, tembea na nguvu zako, kata minyororo ya kuzimu, kata kamba za mauti, kata vifungo vyote, kata minyororo yote, kata, kata kwa jina la Yesu,
wa ukame, uachi ninyauke, ona uachi ninyauke, ona nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda, nakupenda, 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 mnyunyizi wangu, ona nakupenda, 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 mnyunyizi wangu, ona nakupenda, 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 mnyunyizi wangu, ona kupenda, kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo, hivyo hivyo nilivyo, huachi ninyauke,
katika jina la Yesu. Haleluya! Oh, uniache ninyauke Bwana wangu.
ona kupenda, kama mti kando ya mto, hivyo ndivyo, hivyo hivyo nilivyo, huachi ninyauke, ona kupenda, nakupenda,
Tunakupenda. Tunakupenda Yesu. Lakini wewe ulitupenda zaidi, ulitupenda kwanza. Maana uliacha vyote. Ukasema nitakwenda mimi, nitume mimi Bwana, nikawaokoe, kawatoe kwenye dhambi zao. Na unatufundisha kukupenda. Jioni ya leo tunasema tunakupenda Yesu. Tunakupenda Yesu, tunakupenda. Tunakupenda Roho Mtakatifu. Tunakupenda Mungu wetu. Tunakupenda mwenye enzi. Tunapenda neno lako. Tunapenda jina lako. Tunaipenda damu yako inayotutakasa. Tunapenda kila kitu cha kwako. Tunakupenda Yesu. Tunakupenda Yesu. Haleluya. Penda na kupenda mnyunyizi wangu, ona kupenda. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Piga makofi ya shangwe mbele za Bwana. Piga makofi, piga makofi. Sijasikia bado, sijasikia vigelegele, sijasikia makofi ya shangwe. Tumshangilie Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu sekunde moja kabla hujakaa, kuna kawimbo alikaimba marehemu Sedekia, anasema nimenyeshewa, nimemwona Bwana. Halafu tutamaliza na hiyo. Nimemwona Bwana, nimemwona mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Imba, nimemwona Bwana,
Nimemwona Bwana, nimemwona mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka.
Nimemwona Bwana,
Nimemwona Bwana, nimemwona mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka.
Ameniambia,
Ameniambia mambo ya maisha yangu, ameniambia mambo ya maisha yangu, nimenyeshewa na mvua ya baraka.
Mara ya mwisho, nimemwona Bwana,
Nimemwona Bwana, nimemwona mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka.
Nimemwona mfalme wa falme,
Nimemwona Bwana,
Oh, nimemwona yeye,
nimemwona mfalme,
Mfalme Yesu Kristo,
nimenyeshewa na mvua ya baraka.
Haleluya. Baba, tunakupa utukufu, heshima, sifa. Kweli umetunyeshea na mvua yako ya baraka, na haitakomea hapa, taendelea kutunyeshea. Uliye mnyunyizi wetu, taendelea kutuhuisha katika Roho yako Mtakatifu. Asante kwa fursa na kibali na neema uliotoa jioni ya leo, tukae mbele zako Mfalme. Basi tunakurudishia utukufu, sifa, heshima zote ni zako Bwana. Amen.